Hii ni sehemu ya 5 ya simulizi inaitwa Gerezani iliyoandikwa na mtunzi Amani Kigoye. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 4 tulipokuwa tumeishia. Ilikuwa ni pale ambapo bidada wa kuitwa Nasra alikuwa amevamia wale watu waliokuwa wanajihusisha na uuzaji wa dawa za kulevya pale kwenye godauni. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 5. Kila ambaye alikuwa anataka kumshambulia kwa silaha alikuwa anachukua risasi za maana na kuiaga dunia. Walikuwa ni kama watu 7 ndani ya hilo godauni, lakini hawakufua dafu kabisa mbele ya Nasra kwa sababu alikuwa amejipanga kisawasawa. Kila ambaye alikuwa anataka kumsogelea alikuwa anaambulia kichapo na risasi. Hakutaka kumbakisha hata mtu kwenye hilo godauni kwa sababu walikuwa wanasumbua kweli kweli hawa watu wanaofanya biashara hizi za dawa za kulevya. Sasa mkono ukaanza kutembea ndani ya hilo godauni. Mara baada ya Nasra kufanikiwa kuwapola wote waliobakia silaha zao na kuanza kuwatembeza kichapo cha mbwa mwizi. Jamaa mmoja akawa anaruka kwenda kumchapa teke Nasra, lakini ghafla Nasra akajigeuza na teke ambalo lilikwenda kumshusha jamaa na kwenda chini kabisa kama furushi la mahindi, na alianguka mzima mzima pale pale. Hakukuwa na cha kusubiri tena hapo zaidi ya kupiga mkono wa kuua mtu tu. Alipoona kwamba kuna jamaa alikuwa anamsumbua sana, alikuwa anachomoa silaha na kumtandika risasi ya kichwa na kisha anaendelea kutandaza mkono kama kawaida. Watu walichapika kweli kweli anga hizo mpaka wakajikuta walikuwa na baki jamaa wawili ambao hawa ndio walikuwa wanaonekana ndio walikuwa ni wakuu katika hilo genge la wauzaji wa dawa za kulevya. Alikuwa hataki kuwapatia hata nafasi wale watu ya kujitetea kwa sababu alikuwa anawatwanga kisago cha maana mpaka walikuwa wanatambaa sakafuni ndani ya ile godauni. Mwanamke akaruka hewani na kutua chini, na huku alikuwa ameshawaachia mateke haraka haraka jamaa zake, na wote walikuwa wanashuka chini na kwenda kuanguka sakafuni. Mwisho wa siku Nasra alinyanyuka na huku alikuwa anachomoa silaha yake na kuwaweka chini ya ulinzi wote, na huku alikuwa ni mwenye sura ya mbuzi. Haya, bebeni na ushahidi wenu wote na muongoze kwenda nje. Nasra alizungumza pale na huku alikuwa anawatazama tu hawa jamaa. Jamaa hawakuwa na lolote la kufanya zaidi ya kufanya kama vile ambavyo alikuwa amezungumza Nasra. Walitoka nje na huku walikuwa wameongoza mbele, na huku muda mwingi walikuwa na wasiwasi na Nasra kwa sababu alijua kabisa kwamba huyu bidada hanaga shughuli ndogo. Walipofika nje, Nasra alichukua simu yake na kupiga makao makuu na kuwataka polisi wengine kwenye kitengo chake waje eneo hilo la tukio ili kusudi waweze kumsaidia kazi iliyokuwa imebakia. Aliwatia pingu na kisha kuwafunga kwenye bomba la maji ambalo hili lilikuwa mbele na hilo godauni na kuwasubiria wenzake wafike ili kusudi shughuli nyingine ziendelee. Na kweli mara baada ya dakika 15 walionekana askari wengine walikuwa wanaingia katika eneo la tukio, na walimkuta Nasra alikuwa ametulia tu na watuhumiwa wake wala hana wasiwasi. Vipi tena mkuu? Askari mmoja aliuliza pale na huku alikuwa anashuka kwenye gari. Safi, nafikiri kila kitu kiko sawa. Mnaweza kuchukua maiti zote na kuzipeleka mochwari. Alizungumza vile na huku alikuwa anawafungua pingu wale jamaa zake na kuwafunga mikono pamoja. Hausi inabidi waingie kwenye ile gari pale mbele au? Kwa kitu gani cha maana ambacho wamekifanya mpaka wapande kwenye hilo gari? Nasra aliuliza vile na huku alikuwa mwenye uso wa mshangao. Kwamba nataka kuwafanya kitu gani? Watatembea kwa miguu mpaka kituoni. Alizungumza vile Nasra na huku alikuwa anaingia kwenye gari lake. Jamaa walisimama na mizigo yao mbele ya gari ya Nasra na huku walikuwa hawaelewi kabisa ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Naye anzeni sasa kutembea kuelekea kituoni. Alizungumza vile na huku mwanamke alikuwa anawasha gari yake na kuwachungulia kwa kupitia dirishani. What? Jamaa mmoja aliuliza vile kwa mshangao kweli kweli. Twende mbele, nimesema usikii? Nasra alizungumza vile kwa hasira na huku alikuwa anatandika risasi chini na kuwashtua wale jamaa. Jamaa walishtuka na kuanza kutembea na huku walijua ya kwamba mwanadada hakuwa anatania hata kidogo. Huo sio mwendo jamani, nataka kuona mkikimbia mchaka mchaka, msikie ninachozungumza ama? Alizungumza vile Nasra na huku alikuwa anaongeza mwendo wa gari yake. Jamaa hawakuwa na jinsi zaidi ya kuongeza mwendo na huku walikuwa na begi lao mkononi Na walipokuwa wanapunguza mwendo, gari nyuma ilikuwa inakuja na kuwanusanusa kwenye makalio yao, na huko Nasra alikuwa anazidi kuwahimiza kwa makelele. Kazana kutembea wewe, nitakulamba makalio yako yaliyoshiba pesa haramu hayo. Alikuwa anazungumza vile tu Nasra. Jamaa walipokuwa wanasikia hiyo sauti walikuwa wanajikuta walikuwa wanaongeza mwendo na huku walikuwa wanazidi kuelekea kituoni. Mkuu, kwa hiyo sasa? Askari mwingine alikuja kumuuliza vile Nasra, na huku alikuwa kwenye gari la pili. Hao niache mimi. Nitakuja nao taratibu, nyetangulieni tu kituoni. Sawa mkuu, alijibu vile huyo askari, na huku alikuwa anaongeza mwendo kwenda mbele. Mara baada ya lisale moja ndipo sasa walipoonekana wale jamaa ambao walikuwa wanakimbia mchaka mchaka. Walikuwa wanaingia kituo cha polisi wakiwa hoi kweli kweli, wamelowa na jasho mwili mzima. Utasema labda pengine walikuwa wamemwagiwa maji. Walipofika tu kituoni, watu wawili walianguka chini na mizigo yao, na mwanamke akawa anashuka kwenye gari, na huku alikuwa anakuwa kibunduki yake na kwenda kusimama mbele yao. Mna bahati sana mmewahi kufika, lakini nilikuwa natamani kituo cha polisi kisogezwe mbele kama mara 10 zaidi ya umbali huu. Nasra alizungumza pale, na huku alikuwa anawanyanyua hawa wabaya wake. Nahisi kufa kabisa hapa. Jamaa mmoja alizungumza vile, na huku alikuwa na hema kama mbwa aliyetoka kupokea kichapo mara baada ya kuiba nyama buchani. Utakufa taratibu, wala usijali. Hauwezi ukafa kwa haraka haraka kama hivi. Nasra alimjibu vile, na huku alikuwa anawaingiza ndani. Jamaa wale waliingia ndani ya kituo cha polisi na kuandikishwa maelezo yao na ushahidi wao pia, na kisha wakaswekwa rumande kwa ajili ya kusubiria upelelezi ukamilike ili kusudi waweze kufikishwa mahakamani. Mkuu anahitajika kwa kamishna mara moja. Alisikika askari mmoja alikuwa anazungumza vile na Nasra. Sawa, hakuna shida, nakuja. Nasra alijibu vile tu, na huku alikuwa anaweka silaha yake kwenye drawer ya meza. Haraka haraka bila kuchelewa sasa Nasra alianza safari ya kuelekea ofisini kwa kamishna kusikiliza ni kitu gani ambacho alikuwa ameitiwa. Moja kwa moja alifika na kuingia ofisini, na huku alikuwa anajitengeneza nguo yake, na kisha alitoa saruti nzito na kusimama kwa ukakamavu. Kazi nzuri sana inspector. Nakushukuru sana mkuu. Sasa nilikuwa na taarifa hapa ya kuhusu wewe. Alikuwa anazungumza vile kamishna, na huku alikuwa anafungua fungua faili lake, na kisha alishika karatasi moja nyeupe iliyokuwa na maandishi. Nasra alitulia tu, na huku alikuwa anamtazama mkuu wake wa kazi, na alikuwa anahitaji kujua ni taarifa gani hiyo ambayo ilikuwa inamhusu yeye. Na sikitika kusema kwamba leo hii ndio ilikuwa ni kazi yako ya mwisho kabisa kushughulika na haya masuala ya madawa ya kulevya. Ni kwa nini tena mkuu? Aliuliza bado kwa mshangao kweli kweli Nasra. Ni amri hiyo imetokea juu. Inadai kwamba unatakiwa kurudi kwenye kitengo chako cha zamani cha upelelezi wa kesi maalum. Lakini mkuu, angeacha kwanza nimalize hili swala ambalo linaelekea ukingoni kabisa. Hata mimi nilikuwa natamani sana iwe hivyo. Lakini kumbuka kwamba ni amri na tunahitajika kufuata kama amri inavyosema. Lakini afande, kwangu bado hauna chaguo jingine la kufanya Nasra zaidi ya hilo tu. Alizungumzia vile kamishna, na huku alikuwa anamwekea baadhi ya mafaili yenye maelezo sambamba na picha mbalimbali. Nasra alichukua na kisha kuanza kuyapitia kwa muda, na huku alikuwa anazidi kushangazwa na yale ambayo alikuwa anayatazama. Alikuwa anaonekana kabisa alikuwa anabadilika uso wake kila ambapo alikuwa anazidi kuzipitia hizo karatasi kwenye mafaili ambayo alikuwa amepewa na kamishna huyu wa kitengo maalum cha kupambana na madawa ya kulevya. Lakini mbona hii habari inakanganya kidogo mkuu? Nasra aliuliza bado kwa mshangao. Habari ipi kati ya hizo ambazo nimekupa? Nafikiri ni zote tu mkuu. Lakini wewe si ndio waliohusika kwenye operation ya kwanza pia? Ndio, mimi ndio nilihusika, lakini unataka kusema kitu gani Nasra? Nilikuwa nataka niseme kwamba ilikuwaje hawa madaktari watu wawili wasionekane na wakati siku ya kutoka kwenye ile ngome walitoka wakiwa salama? Hilo swali natakiwa mimi nikuulize wewe ambaye ndio ulikuwa unahusika na operation. Hapana, kuna kitu hapa kinaendelea juu ya hawa watu. Na vipi kuhusu hiyo kesi ya mmiliki wa hiyo ngome? Hili nalo lilikwisha kwa sababu aliyokuwa na miliki na kuratibu mambo yote kwenye ile ngome anatumikia kifungo cha maisha kwa sasa. Sasa hiyo kesi pia inahitajika kufanya uchunguzi upya tena. Inaonekana kabisa kwamba kuna kitu kinaendelea na kilifichwa mwanzo.
Na ni nani aliyehusika katika kwenye kufufua hii kesi? Maelezo yote nafikiri yapo hapo kwenye karatasi nilizokupatia. Nasra alikuwa anamtazama tu kamishina wake na kisha aliyakusanya yale mafaili yote na kuondoka zake kurudi ofisini kwake, na huku alikuwa anaonekana ni mtu mwenye mawazo. Alipofika ofisini bado alikuwa anaonekana kama kuna kitu alikuwa anahitaji kujua zaidi kuhusiana na hizo kesi ambazo alikuwa ameletewa tena kwenye meza yake kusudi akazipeleleze. Alikuwa anaendelea tu kupekua pekua faili la kesi la mwanadada Vicky na kugundua kwamba aliyehusika kuifufua hiyo kesi alikuwa sio mwingine bali alikuwa ni mpelelezi Mkumbo, na ndiye yule ambaye tuliweza kumwona kwenye ngome ya siri akiwa kama mpelelezi wa serikali. Inspekta Mkumbo? Alikuwa anajiuliza vile Nasra, na huku alikuwa anatazama vizuri kwenye hilo faili. Kuna kitu gani kwenye kesi na ameona kitu gani mpaka anahitaji kuirudia tena kupeleleza upya? Nasra alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali na huku alikuwa anaendelea tu kulidurusu hilo faili la Vicky. Mkuu, unahitajika nje tafadhali. Mara akaja askari mwingine ofisini kwake na kumuita Nasra. Nani tena? Ni kutoka makao makuu afande. Okay, sawa basi waambie nakuja. Alijibu vile Nasra, na huku alikuwa ananyanyuka. Nasra alianza kuzihesabia hatua zake kuelekea nje, na huku alikuwa anawaza ni kitu gani ambacho kilikuwa kimewaleta mahali pale, na alikuwa hajui kabisa kilichokuwa kinaendelea kwa muda huo kilikuwa ni kitu gani. Alitoka mpaka nje kabisa na kukutana na maafisa kutokea ofisi ya rais. Hakuwashangaa sana kwa sababu alishawahi kufanya nao kazi hapo mwanzo mpaka walifanikiwa kuiangusha ngome ya siri kwenye money game. Bidada hakutaka hata kuzungumza. Alianguka saluti moja matata hadi wale maafisa waliokuwa wamesimama mbele yake na suti zao wakajikuta walikuwa wanaburudika na kufurahishwa na ukakamavu wake. Mara baada ya kuwasalimia walisogea pembeni, na walikuwa ni maafisa kama wanne, na wote walikuwa wamenyoka suti zao za maana tu nyeusi ambazo hizi zilikuwa zinaonekana kabisa sio zile za kutungua pale Karume. Nafikiri kwamba mafaili yote umeshapokea? Afisa mmoja aliuliza vile. Ndio, ni kweli nimeyapata. Ulishawahi kusikia habari zile za simulizi ya kesi ngome ya mauaji, ama ile simulizi ya mwanamke chini ya meza? Nasra kwanza alibaki alikuwa anashangaa tu, na huku alikuwa anamtazama huyu afisa ambaye alikuwa anaonekana kumkazia macho kwa umakini mkubwa kweli kweli, na huku alikuwa hataki hata kupepesa pembeni. Ama hizo zote zitakuwa ni kama zinakusumbua sana. Ulishawahi kusikia habari za story in another story? Ya, ndio nimeshawahi, alijibu vile Nasra kwa kujiamini kweli kweli, kwa sababu alishawahi kuitazama hiyo filamu ya hadithi ndani ya hadithi nyingine. Kama hujawahi kusikiliza hiyo simulizi ama kutazama hiyo filamu ya story in another story, ndugu yangu, fanya kuzitafuta simulizi za kesi ya mauaji. Ipo hapa Simulizi Mix. Unaipata yote mwanzo hadi mwisho kabisa, ikiwa imeandikwa na kutungwa na mtaalamu Amani Kigoe. Na sasa hiyo hadithi ya hadithi ndani ya hadithi nyingine inaendana na ile simulizi ya mwanamke chini ya meza. Najua utakuwa unajiuliza maswali mengi kichwani mwako ya kwamba mbona hujawahi kuzisikia ama kuziona hapa Simulizi Mix, lakini majibu ni kwamba ndio zipo zinaandaliwa hivi karibuni, utaweza kuzipata hapa hapa. Ni simulizi ya upelelezi unaofanywa na askari juu ya upotevu wa wanawake na wasichana. Ni matukio yaliyodumu kwa muda mrefu ndani ya mji fulani bila polisi kujua muhusika ni nani. Sasa ndio anapokuja kupewa kesi bidada Nasra Jabiri ili kusudi apate kuchunguza upotevu huo bila kujua mtu anayefanya naye kazi kwa karibu akiwa anahusika kwa kiasi kikubwa juu ya upotevu huo. Sasa ujanja unakuja kufanywa ni kwamba anafanya uchunguzi wa kesi nyingine ili kusudi apate majibu ya kesi ambayo inawasumbua kwa muda mrefu. Unajua ni kesi gani nyingine hiyo ambayo anaivalia njuga kusudi kupata kujua kesi ya upotevu wa wasichana kwenye jiji? Usijali, ukweli wote unakuja kwenye simulizi ijayo inaitwa Mwanamke Chini ya Meza. Sasa bidada Nasra alipoulizwa juu ya swala hilo, alijibu kwamba ndio alikuwa anajua hizo habari za mwanamke chini ya meza, na alikuwa anajua kwa sababu alihusika kufanya huo upelelezi mpaka alifanikiwa kumjua muuaji na muhusika wa hayo matukio yote ya kikatili alikuwa ni nani. Basi ndicho ambacho nataka kufanya kwenye hizi kesi mbili zilizopo mbele yako pia. Lakini hauna haja ya kuuliza zaidi ya kutekeleza kilichopo mbele yako Nasra. Kuna tetesi ya kwamba kuna ngome ya siri nyingine tena iko chini na ipo kwenye hili hili jiji la Sao Paulo.
Ishu iliyopo mbele yako ni kujua ni wapi ilipo hiyo ngome. Lakini sasa inawezekana vipi? Nasra aliuliza vile. Hautakuwa peke yako Nasra. Kutakuwa na Inspekta Mkumba pamoja na Inspekta Devi pia. Devi? Nasra aliuliza vile tena kwa mshangao. Ndiyo, Inspekta Devi. Huyo mtu kusema kweli sihitaji kabisa kufanya naye kazi tena. Lakini kumbuka mwanzoni ilikuwa ni mtego tuliweka kwa ajili ya kuwanasa wahusika. Lakini sasa ni kwa nini wahusika hawakupatikana na mwisho wa siku walitutoroka na ndio hao wanaoendeleza kufanya biashara yao haramu ya viungo vya binadamu? Na ndio maana tuko hapa mbele yako sasa hivi ili kusudi kupata ufumbuzi wa hayo yote. Sio kwa sababu mpo hapa. Sababu ni kwamba Devi kipindi kile wakati anafanya naye upelelezi alikuwa atoe taarifa zao. Na ndio maana hatukuweza kabisa kujua walikokuwa wamekimbilia ni wapi. Na mwisho wa siku ndo kama hivi ripoti zinakuja kwamba Vicky amewekwa kama mtego wa kuokoa wahusika, kwamba yeye ndio amefungwa kifungo cha maisha jela, na wakati wahusika kamili wapo wanaendeleza na huo mchezo. Unahitaji tufanye kitu gani? Swala hapa ni kwamba simtaki Devi katika hii kesi, lakini huwezi kufanikisha bila yeye, na tayari ameshaanza kufanya kwa kiwango chake, na ndio maana amekuhitaji wewe mkamalize sehemu iliyobakia. Sasa kama ameshaanza kwa kiwango chake, na kwa nini asimalizie na mimi nikamalizia kazi ambayo nilianza mwenyewe? Lakini kumbuka kwamba hii ni amri kutokea juu Nasra, na kama utakata utakuwa umevunja sheria, na hata mheshimiwa rais utakuwa umemvunja moyo vile vile. Nitafanya kwa sababu yake tu, alizungumza vile Nasra, na huku alikuwa anawatazama maafisa wale. Sawa. Wale maafisa walijibu vile, kisha wote wakaondoka zao kuingia ndani ya gari yao. Nasra aliwatazama mpaka ile gari yao ilipoishia, ndipo sasa aliporudi ofisini kwake na kukusanya kila kitu, na kisha aliagana na wenzake na kuondoka zake mahali pale. Yaani huu ni ujinga kabisa huu. Yaani kukaa tu tunafanya kitu kimoja kila mwaka, hicho hicho kuchunguza kesi moja tu kila mwaka. Nasra alizungumza vile na huku alikuwa anaendesha gari yake. Tukielekea katika gereza la Bongozi kule ambako Vicky alikuwa amefungwa. Walikuwa na usiku wa saa 5 kuelekea saa 6. Walionekana akina Madam Mage na watu wake wakiwa na Amy wakiwa na kunywa pombe mara baada ya kutoka kushinda mpambano kwenye ngome ya siri. Walikuwa ni watu wenye furaha kweli kweli, na bila kukosa alikuwepo mwanamama Sandra na wale wapambe wake Pendo ama Paula. Wote walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa timu moja kwenye suala kama hilo la kuchukua wafungwa na kuwapeleka kwenye ngome ya siri, na kisha pesa inayopatikana huko wanakuja kugawana na maisha yao yanakwenda kama hivi. Wakati mambo hayo yakiwa yanaendelea, mara mlango ukafunguliwa na Amani akaingia akiwa kwenye mshangao. Karibu sana mheshimiwa, alisikika Mage alikuwa anazungumza, na huku alikuwa mwenye tabasamu na kusimama na mkononi alikuwa ameshika glasi. Ni kitu gani kinaendelea hapa? Amani aliuliza vile. Sio swala la kuuliza, unatakiwa ukae chini na kisha uendelee na hiki ambacho umekikuta tunakifanya hapa bosi. Lakini ni usiku sana sasa hivi. Alikaa chini na huku alikuwa anasogezewa chupa kubwa ya waini, na kwa sababu alikuwa anapenda sana pombe kalikali, basi walikuwa ndio wamemroga kabisa na kutulia. Nafikiri sasa huo ndio muda mwafaka wa kufanya yetu na kufurahia ukaribu wetu na umoja wetu. Madam Margaret alizungumza vile tu kwa kujiamini, na huku mkononi mwake alikuwa ameikaba kabali la maana glasi yake ya pombe. Wote walikuwa wametulia tu wakiwa wanamsikiliza kwa makini mkuu wa gereza Bwana Amani, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ni mkubwa kuliko wote pale. Kikubwa ambacho nilikuwa nataka kuzungumza hapa ni kwamba ili tuendelee kunufaika na haya matunda, basi midomo yetu inatakiwa kuendelea kuwa mizito ama kuwa kimya kabisa. Ni jambo jema sana hilo, alidakia vile Pendo, na kila mmoja alimtazama naye akajikausha. Lakini shida ipo kwa mkuu wako, Sandra alizungumza vile, na huku alikuwa anakaa vizuri. Mkuu wangu nani tena? Mage aliuliza vile kwa mshangao, kwa sababu hilo swali lilikuwa limemshtua kweli kweli. Si Recho au? Sandra alijibu vile na huku alikuwa anatabasamu. Kwanza kila mtu aliangua kicheko mara baada ya kusikia jina la Recho limetajwa na Sandra. Walikuwa wanacheka kwa sababu walikuwa wanamjua vizuri kabisa huyu mtu alikuwa hapendi kabisa ujinga, na hata hilo swala lao la kuhusu kujihusisha na huo mradi wa ngome ya siri Kwamba walikuwa wanapeleka wafungwa kule kupigana kisha wanashinda hizo kamali, alikuwa amelikataa kabisa, na ndio maana walikuwa wamemtenga na hawakuwa kabisa wanashirikiana naye. Huyo nyinyi ni ashe mimi tu. Madam Mage alijibu vile kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anatabasamu. Mara baada ya kusikia hiyo hoja, kila mtu sasa alionekana kutabasamu na kuendelea tu kukata ulaji, kwa sababu mambo yalikuwa yako safi kabisa. Mezani kulikuwa kuna bahasha ambazo zilikuwa zimejaa pesa tu, na kila mtu alikuwa na bahasha yake kutokana na kile ambacho kimefanyika kule na bibi ya Emi kwenye ngome ya siri. Nafikiri sasa mwisho wa hii pati yetu kila mtu ataondoka na mzigo wake akapambane nao tu mwenyewe katika matumizi. Lakini naomba mkumbuke huu mzigo ni kwa ajili ya kufunga midomo na kuendelea kufaidi matunda ya huu mradi wetu. Madam Mage alikuwa anaendelea tu kusisitiza vile, na huku alikuwa anamsogelezea kila mtu bahasha yake. Kila mtu alivuta bahasha yake na kuitia mfukoni, na huku alikuwa anatabasamu akijua kabisa kwamba mambo yanakwenda sawa bin sawia. Sasa kazi ambayo nilikuwa nataka kuwapitia kwa sasa ni kuhakikisha tunapata wasichana wengine hatari kwenye mapigano, ili kusudi kuandaa kwa ajili ya kuwapeleka kule kwenye Money Game katika msimu ujao. Wakipigana kule vizuri wakashinda, tutapata pesa na kuja kugawana tena kama hivi tunavyogawana leo. Kwanza kila mtu alitulia na kuweka glasi yake chini, kwa sababu alikuwa ameshtuka kweli kweli na habari kama hiyo. Unasema Money Game tena? Amani aliuliza vile. Ndiyo, ni Money Game, kwani kuna shida? Hapana, lakini nimeuliza tu kwa sababu huwa kuna pesa nyingi kwenye huo mtanange, na ndio maana nilikuwa nahitaji kupata wafungwa wenye uwezo mkubwa kwenye kupigana. Na hata kama uko uraiani ukikuta mtu ana uwezo mkubwa kupigana, chukua mlete tunaenda kupiga pesa nyingi sana kule. Mage alikuwa anazungumza vile tu, na huku alikuwa ameyatoa yale macho yake makubwa na kuwashangaza mpaka wenzie. Alafu Sandra alihoji vile, na huku alikuwa anamtumbulia macho. Yaani kwamba huko uraiani tumchukue mtu kusudi aje jela au? Anakujaje jela na sio mtumiwa jamani? Amani naye akaongeza swali jingine. Hilo swala mbona ni dogo tu jamani? Kumpatia mtu vyeti feki vya ufungwa na mwisho wa siku anatupatia pesa na kisha tunamwacha endelee na maisha yake. Kuna kuwa na kosa gani sasa hapo? Kikubwa ni kwamba sisi tupige pesa tu basi. Akiuawa huko sasa je? Maana tunazungumzia tu apigane kusudi ashinde, hatuzungumzia apigane alafu ashindwe. Pendo alihoji vile. Na kama kishindwa basi habari yake inakuwa imeishia huko huko. Kwanza kila mtu alikuwa yuko kimya tu akiwa anatafakari hilo swala la Madam Mage. Kwani jamani uwezo wa Emi hautoshi mpaka tutafute mtu mwingine? Pendo aliuliza vile. Sio kwamba uwezo wake hautoshi, ila sasa je? Hivyo najua habari za Money Game wewe? Mage aliuliza vile na huku alikuwa anamkazia macho Pendo. Hapana mkuu, sijajua. Kulikuwa na pesa za kutosha kabisa, na ndio maana wanaita mane. Narudia tena, wanaita mane, money game, ama mchezo wa mapesa. Na sio mchezo wa pesa, mchezo wa mapesa. Mage alikuwa anasisitiza vile na kufanya Pendo agande. Kwa sasa kuna maana gani ya kumpeleka mtu mwingine zaidi ya huyu Emi ambaye tunamwaminia kwenye kupigana? Maana hapa ni kwamba kadri unavyokuwa na wapiganaji wengi wenye uwezo, ndivyo unavyozidi kuzisogelea pesa ama ushindi zaidi. Watu wote walijikuta walikuwa na guna tu hadi Emi mwenyewe akaguna. Habari ndio hiyo sasa jamani. Na Emi, naomba uongeze muda wa mazoezi zaidi, na hivi karibuni nitamleta kocha kwa ajili ya kukuandaa vizuri kwa ajili ya hayo mashindano. Hili nafikiri litakuwa juu yako mkuu wa nidhamu, kwa sababu ratiba zote unazipanga wewe. Hilo halina shida kabisa mkuu. Afande Sandra alijibu vile kwa unyenyekevu, na huku alikuwa anainamisha kichwa chake chini kwa heshima. Basi kikao chao hiki cha dharura kwa usiku ule kiliendelea, na kila mtu alikuwa anaonekana kukifurahia kwa sababu kilikuwa na faida kwa kila mtu, na kwa sababu walikuwa ni watu wa maadili, basi walikuwa wanaonekana kuwa na kitu kimoja wote. Mara baada ya muda sasa pati yao ilikwisha na kila mtu alionekana kukusanya kilichokuwa chake na kuondoka. Amani, nilikuwa naomba wewe ubaki mara moja, nilikuwa na maongezi na wewe. Madam Margaret alisikika alikuwa anazungumza bila kumaliza Amani. Ni kweli kabisa, watu wote wakatoka nje na Amani alibaki akiwa anazungumza na mkuu wake. Vipi sasa kuhusu lile swala langu?
Mage aliuliza vile na huku alikuwa anasimama na kwenda kusogea pale ambapo alikuwa amesimama Amani. Bado sijaendelea kulifikiria. Kwa sababu gani? Kwa sababu linahitaji akili kubwa zaidi kwenye kutoa maamuzi. Lakini usisahau pia kama niko na mafaili yako hapo ofisini kwangu, na muda wote nitakapokuwa nahitaji kuyapeleka sehemu husika, basi jua huna kazi na utakuwa na kwenda kutumikia kifungo kwa mujibu wa sheria zetu za kazi. Amani alitulia tu mara baada ya kusikia hilo swala, kwa sababu lilikuwa linaonekana wazi kabisa kwamba lilikuwa limembana sehemu fulani. Una majibu gani kwangu sasa Amani? Naomba unipatie muda pia. Wakati huo na mimi nikiwa nawasilisha sehemu husika mafaili yako, si ndio? Ukifanya hivyo utakuwa umekosea sana mkuu. Ila unachofanya wewe utakuwa sahihi? Aliuliza vile Madam Mage, na huku alikuwa anamsogelea zaidi Amani na kumshika kiuno, na huku macho alikuwa ameelegeza. Lakini hapa sio mahali pake mkuu, najua ndio. Lakini jua tu kwamba pia na mimi ni muda mrefu sana naumia juu yako. Najua ndio, lakini nahitaji hayo mafaili yawe mikononi mwangu ili kusudi niweze kufanya kile ambacho nataka wewe. Amani alizungumza pale tu na huku alikuwa anamtazama mkuu wake kwa jicho la pembeni. Kwanza ghafla Madam Mage akamwachia Amani na kwenda kusimama mbali na yeye, na huko macho yote yalikuwa kwake, kwa sababu aliona ni kama alikuwa anataka kumchezea mchezo mchafu hivi. Ninaweza kufanya vipi ujinga kama huo wakati mafaili kama haya ndiyo kinga pamoja na ngao yangu kwako? Niamini tu kwamba na kuahidi kwamba nitakuwa radhi kufanya chochote ambacho nakihitaji pindi tu wewe utakaponikabidhi hizo faili zote. Chochote kama kipi Amani? Zaidi ya vile ambavyo wanavyofanya mke na mume. Okay, sawa basi nimekuelewa. Unaonaje kwanza nikapata kionjo kabla ya kukukabidhi? Ni wewe tu. Taratibu sasa Margaret akawa anajisogeza kwa Amani, lakini Amani akamzuia kwa mkono wake wa kulia. Sio kwa leo na sio mahala hapa pia. Tafuta mahala pazuri kwa ajili ya hilo swala, na huku ukiwa na mafaili ya kesi zangu yote. Alizungumza vile Amani na huku alikuwa anaondoka. Lakini bado sijamaliza Amani. Madam Mage alizungumza vile na kumfanya Bwana Amani asimame, na huku alikuwa anajiuliza kichwani ni kitu gani kingine. Na ni vipi kuhusu ile swala letu jingine? Lipi tena hilo? Aliuliza pale Amani, na huku alikuwa anageuka kwa mshangao. Ni kuhusu ile biashara yetu ile. Oh, sidhani kama tunaweza kuzungumza wakati Sandra hayupo hapa. Hili swala ni la watu watatu, mimi, wewe pamoja na Sandra pia. Sandra kazi gani Bwana Amani? Mimi nahitaji tufanye biashara mimi na wewe tu wawili, kwa sababu mienendo ya Sandra sielewe kabisa. Nahitaji mimi tumpige chini ule. Lakini tambua kwamba yeye ndio anayejua njia nyingi na pia anajuana na watu wengi kwenye hii biashara. Unahofia hilo swala, si ndio? Hapana, sio kama nahofia. Sasa wasiwasi wako ni upi Amani? Wasiwasi wangu ni kwamba endapo atajua kwamba sisi tumemtosa kwenye hii biashara, basi jua kabisa kwamba uwezekano wa kutuharibia ni mkubwa na hatuwezi kabisa kutoboa. Niamini mimi. Na mimi nakwambia kabisa kwamba naomba niamini mimi, kila kitu mimi nimeshakiandaa, na swala la kutupana na Sandra ni muda tu na utayari wako tu basi. Hilo nalo naomba nipatie muda basi. Alizungumza pale Bwana Amani, na huku alikuwa anatengeneza koti lake la sare yake ya magereza, na kisha alitoka zake nje bila hata kutaka kuendelea kuzungumza na Madam Mage. Margaret alionekana kabisa ni kama alikuwa anachukizwa na hilo swala, akajikuta alikuwa anarudi kukaa kwenye kiti chake cha kuzunguka, na alikamata chupa ya waini na kuendelea tu kujimiminia kinywani. Utasema kwamba ni maji yanamiminiwa kwenye ndoo kutokea kwenye kidumu ama dumu kubwa la lita 20. Tukiwa bado tupo ndani ya gereza hili la Bongozi kwenye wodi ya hospitali ya gereza, alionekana bidada Viki alikuwa amelazwa na huku alikuwa amewekewa drip ya maji na kidogo alikuwa ameanza kupata nafuu. Pembeni yake alionekana Afande Sala alikuwa amekaa kwenye kitanda chake na huku alikuwa anazungumza naye, na huku alikuwa anaonekana kabisa usoni kuna kitu alikuwa anahitaji kujua kutokea kwa huyo Viki. Unajisikiaje kwa sasa? Sara aliuliza vile, na huku alikuwa anamtazama usoni Viki. Naendelea vizuri tu, Viki alijibu vile, na huku alikuwa anakaa vizuri. Pole sana, lakini hii ndio kawaida ya humo ndani. Usijali afande, mimi naelewa.
Lakini pia kile ambacho nakuomba ni kwamba uwe nao tu makini hawa watu. Chunga sana ulimi wako, la sivyo wanaweza kukupoteza kabisa. Lakini mimi sikuwa na nia mbaya. Nilikuwa najaribu kutetea tu uhai wangu. Sawa, najua hilo. Lakini hakuna haki kwenye ile gereza kabisa. Na hakuna swala la kujitetea. Kadri utakavyokuwa unahitaji haki ama kujitetea, ndipo pia utakapokuwa unazidi kulisogelea kaburi ama kusogelea ukirema. Na una bahati sana hapo kuna mtu mmoja hayupo. Na laiti kama angekuwepo basi saa hizi tungekuwa tunazungumza mambo mengine. Viki mara baada ya kusikia maneno hayo akajikuta alikuwa anamtazama Afande Sara kwa mshangao na macho ya udadisi. Ni kama vile alikuwa anahitaji kumjua huyo mtu ambaye anasema kwamba hayupo alikuwa ni nani. Lakini nisikutishe sana, maana hata yeye kuna muda huwa anataka haki itendeke vile vile. Alikuwa anazungumza vile Afande Sara na huku alikuwa ananyanyuka ili kusudi aondoke zake kwenda kupumzika. Sawa, nakushukuru sana. Usijali Viki. Alizungumza vile Afande Sara na huku alikuwa anaondoka na kwenda kuzungumza na dokta ambaye huyo alikuwa anafahamika kwa jina la Dr. Martha. Anaonekana kwamba kuna kitu anakijua. Dr. Martha alizungumza pale kwa sauti ya chini na huku alikuwa anamtazama Viki ambaye huyo alikuwa kitandani. Najua hilo kwa sababu faili lake nilikuwa nimeshalipitia. Kwa sasa tunafanyaje hapa afande? Wewe kuwa mwangalifu tu naye na usiruhusu kabisa mtu yoyote amfanyie kitu kibaya. Afande Sara alizungumza vile na huku alikuwa anatoka zake pale hospitali. Sawa mkuu, nimekupata. Dr. Martha alijibu vile na huku alikuwa anaendelea tu kupanga panga mambo yake vizuri. Dr. Martha pamoja na Afande Sara walionekana kabisa kwamba kama kuna kitu walikuwa nakifanya cha siri kubwa bila wenzao kujua, na ifahamike kwamba hawa wote ni askari magereza hapa kwenye gereza la Bongozi. Lakini ndio hivyo, Afande Sara alikuwa na ujuzi wa udaktari na ndio maana alikuwa muda mwingi anakaa huko hospitali. Taratibu Sara alisogea kwenye kitanda ambacho alikuwa amelazwa Viki na kumtazama, na huku alikuwa anamtoa lile dripu ambalo lilikuwa limesha kuisha tayari na kumtaka atulie apumzike ili kusudi apate kumwekea dripu nyingine ya mwisho. Utakuwa sawa. Nafikiri mpaka kufika kesho asubuhi utakuwa sawa. Asante sana, nashukuru. Wanasema naitwa nani vile nisha sauti tayari jina lako? Naitwa Viki. Oh, Viki Chiko, si ndio? Ndio. Babako ni tajiri mkubwa sana katika jiji la Sao Paulo. Lakini hilo haliwezi kunizuia mimi kuhukumiwa kama nimekwenda kinyume na sheria za nchi. Sidhani kama inakufaa hii hukumu kwa sababu hiki ni kifungo cha maisha jela. Na mbaya zaidi, kama nchi yetu ingekuwa inaruhusu adhabu ya kifo, sasa hivi ungekuwa unasubiria siku yako ya kunyongwa tu. Unahisi kwamba sikustahili kufungwa? Siwezi kusema kwamba hukustahili, lakini pia linaweza kuwajibu. Viki alicheka kidogo na kisha alikuwa anajinyanyua pale kitandani na kukaa vizuri ili kusudi apate kunyoosha mgongo. Lakini ghafla mlango ulifunguliwa na Afande Sandra akaingia, na huku alikuwa na Pendo sambamba na Paula. Moja kwa moja walikwenda kusimama kwenye kitanda ambacho Viki alikuwa amelala, na huku alikuwa anamtazama kwa hasira kweli kweli. Kama ameshamaliza matibabu anatakiwa kurudi chumbani kwake kule selo. Afande Sandra alizungumza pale na huku alikuwa anakamata shuka kusudi kumfunua Viki. Lakini bado anahitaji kumalizia drip yake ya mwisho. Alizungumza pale Afande Sara na huku alikuwa anamzuia Sandra. Tangu lini umeanza kunishika na kuzuia kile ambacho mimi nataka kufanya? Na wewe tangu lini ukawa juu zaidi ya vyeo vyangu vya begani? Dr. Martha ambaye pia ni afande aliuliza pale na huku naye alikuwa anaonekana kabisa alikuwa amechukia. Afande Sandra pamoja na wenzake wote waliangua kicheko na huku alikuwa anamtazama Martha. Vyeo vyako viko wapi hivyo vyeo? Haujavaa nguo ambayo inaonyesha vyeo vyako hapa. Dr. Martha hakujibu kitu. Alichokifanya alitazama tu kwenye kiti ambacho alikuwa anakitumia, akakuta kulikuwa na koti lake ambalo lilikuwa na nyota tatu, lilikuwa limewekwa tu pale kwenye kiti. Pale pale Afande Sandra alicheka na kwenda kupiga saluti kwenye kile kiti na kurudi hadi pale ambapo Dr. Martha alikuwepo. Kile kwa sasa ndicho ambacho kinachoweza kutupatia amri na sisi wote tukatii na sio wewe, alizungumza pale Afande Sandra.
Haraka sana Dr. Martha akaliendea koti lake na kofia yake na kisha akavua koti lake la udokta na kuvaa lile koti la magereza na kofia yake na kwenda kusimama mlangoni. Wakati huo akina Sandra walikuwa wameshafika mlangoni hapo, na huku alikuwa anambebelezea Viki tayari kwa ajili ya kumrudisha kule kwenye chumba chake mahabusu. Naomba mkamweke kwenye kitanda, Martha alizungumza pale kwa hasira, na huku alikuwa anawakazia macho akina Sandra. Kwa shingo upande waligeuza na kisha kwenda kumrudisha Viki pale kitandani, na kisha walikwenda kusimama mbele ya Martha. Siku nyingine sintoweza kabisa kuacha kama ninavyoacha leo, Dr. Martha alizungumza pale kwa hasira, na huku alikuwa anamfungulia mlango akiwapatia ishara ya kutoka nje. Hakuna hata mmoja aliyetaka kuzungumza kwa sababu alijua kabisa wangefanya hivyo basi mambo yangekuwa ni mabaya kwao na wangegalagazwa humo ndani mpaka akili wasoge, kwa sababu hata huyo Dr. Martha walikuwa wanamjua jinsi ambavyo alikuwa na kichwa kibovu, na mbaya zaidi Dr. Martha alikuwa na cheo cha juu kuliko hata wao. Alionekana Martha alikuwa anarejea kitandani pale ambapo Viki alikuwa amelala. Alianza kumtengeneza vizuri ili kusudi apate kupumzika wakati anasubiria kuwekewa drip nyingine ili kusudi hali yake ya kiafya itengamae vizuri. Wakati huko Viki akiwa anaendelea tu kupatiwa huduma ya afya chini ya uangalizi wa Dr. Martha, huko nako alionekana Afande Sandro alikuwa na wale wapambe wake wawili walikuwa wanatembea kuelekea kwenye vyumba vyao vya kupumzika, na huko nje kila kona walikuwa wanaonekana walinzi wa gereza walikuwa wako doria kuhakikisha ulinzi unaimarika kisawasawa. Nendeni tumkalale, Afande Sandra alizungumza vile, na huku alikuwa anatazama Pendo pamoja na Paula. Na vipi kuhusu wewe mkuu, mbona unaonekana kama bado una majukumu? Afande Pendo aliuliza vile. Kuna kazi inahitajika kukimalizia, alizungumza pale Afande Sandra, na huku alikuwa anaondoka na kina Pendo alikuwa anaelekea kwenye vyumba vyao. Alionekana huyu Sandra akiwa anaelekea kwenye ofisi ya Madam Margaret ambaye huyu ndio alikuwa ni mkuu katika ile gereza, na haikufahamika kabisa ni kwa nini alikuwa anaelekea huko. Na wakati ulikuwa ni muda wa kuelekea kulala, alikuwa anatembea kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa hana hata wasiwasi kwa sababu ulikuwa ni usiku sana na muda ulikuwa amekwenda sana na kila mtu alikuwa amekwisha lala. Alifika mpaka kwenye mlango wa ofisi ya Madam Maggie na kisha akaushika kitasa na kufanya kama alikuwa anaufungua, lakini mlango uligoma. Ndipo sasa alipotazama kushoto na kulia na kuchoma funguo zake ambazo alikuwa anazijua yeye, na kisha alifungua ule mlango. Mwanamke alifanikiwa kufungua mlango na kisha kuingia ndani, na wakati anafungua mlango na kuingia ndani bila kujua huku nyuma, kumbe Afande Sara alikuwa amejibanza kwenye ukuta, alikuwa anamtazama na alikuwa anafuatilia kila kitu ambacho alikuwa anafanya. Afande Sara alitulia tu, na huku alikuwa yuko makini na simu yake ilikuwa anachukua kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea mahali pale kama ushahidi wa hapo baadaye kama kuna kitu kibaya kitakachotokea. Haraka haraka na kwa uangalifu mkubwa, Afande Sandro alianza kusogea kwenye meza ya Mage na alianza kutazama kila kona, na kisha alisogea kwenye kiti ambacho alikuwa amekalia yeye awali wakati wanafanya ile pati yao fupi ama hafla. Alikaa kwenye kile kiti na huku alikuwa anatabasamu na alikuwa anajiachia kabisa kiasi hicho, akijua kabisa mkuu wake kwa muda huu atakuwa ameshalala, na ukizingatia alikunywa sana pombe usiku ule. Alitulia tu kwenye kile kiti na huku alikuwa anajizungusha Sandra, na kisha alipitisha mkono wake kwa chini ya meza na kutoa simu yake ambayo hii alikuwa ameitegesha bila wengine wote kujua, na ilikuwa inaendelea tu kurekodi sauti zao muda wote. Afande Sandra alitazama ile simu yake na kisha kutabasamu, na kisha akaistopisha isiendelee kurekodi. Aliweka mfukoni na kuanza safari ya kutoka kwenye ile ofisi, na huku alikuwa anajiamini na kujua kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amefanikiwa kumuona. Alipotoka nje alifunga mlango kwa funguo zake na kisha alianza safari ya kurudi kwenye chumba chake ili kusudi na yeye apate kupumzika kwa usiku huo, na bila kujua kumbe nyuma yake alikuwepo Afande Sara akiwa anaendelea kurekodi video kwa kutumia simu yake kila kitu ambacho Sandra alikuwa anafanya. Afande Sara alikuwa anamtazama tu Sandra kwa makini na kisha kuizima simu yake kurekodi, na kisha alikuwa anajiuliza kichwani mwake maswali ambayo yalikuwa amekosa kabisa majibu. Funguo ya ofisi ya madam ameitoa wapi kama kuna mtu mwingine yote ambaye anaruhusiwa kuwa na funguo ya ofisi ya mkuu wa gereza? Afande Sara alikuwa anaendelea kujiuliza maswali na huku alikuwa anasogea taratibu kwenye mlango wa ofisi.
Inamaanisha kwamba amemwibia funguo ama atakuwa amechongesha funguo ya bandia. Alikuwa anazidi kujiuliza maswali kama hayo, na huku alikuwa anautazama mlango wenyewe. Lakini yote ni makosa kuiba funguo na kuchongesha. Na ni kwa nini afanye hivyo? Kuna kitu gani ambacho anakihitaji kwenye ofisi ya mkuu? Na ametoka kufanya kitu gani pia? Sara alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali bila kuwa na majibu. Ndipo sasa alipoamua na yeye kuondoka zake katika eneo hilo. Hayo ndiyo mambo yanayoendelea ndani ya gereza la Bongozi, na hakuna kupua humo ndani, kwa sababu kama simulizi ndio kwanza tupo episode nambari 5, na kama tunavyomjua mwandishi wetu Bwana Amani Kigoe, hapo ni kama simulizi haijaanza kabisa. Simulizi yetu inaitwa Gerezani. Nani atakwenda kuwa mshindi kwa wale ambao wanapelekwa kupigana kule katikati ya msitu? Na je, Afande Nasra atafanikiwa kwenda kukamata wahusika wote kwenye huu mchezo? Kwa sababu tetesi za kwamba huu mchezo upo kule msituni zilikuwa zimeshamfikia Afande Nasra, na ulikuwa unahusisha pia wafungwa katika magereza ya Nondo pamoja na Bongozi. Karibu sana tuendelee kujua kilichoendelea. Hii ni sehemu ya 5. Asubuhi ya siku iliyofuata katika jiji la Sao Paulo, alionekana bondia Rajabu alikuwa anatoka ndani ya nyumba yake ya kifahari. Ilikuwa ni nyumba ambayo alikuwa ameachiwa na midada Viki wakati anakwenda gerezani mara baada ya kuhukumiwa kifungo cha maisha, na ndiyo nyumba ambayo alikuwa anaishi yeye pamoja na mwalimu wake wa ndoni Bwana Bruce. Na muda mwingi walikuwa wanapatikana hapo, hata jimu yao walikuwa wameitengeneza ndani ya hiyo nyumba, na mara nyingi walikuwa wanafanyia mazoezi wakiwa hapo nyumbani kwao, licha ya kwamba mabondia wengine wadogo waliokuwa wanawazalisha walikuwa wanafanyia pia mazoezi katika eneo hilo, japo walikuwa wazidi hata watatu. Kwa hivyo nitegemea utarejea kama saa ngapi? Mzee Bruce alikuwa anauliza pale, na huku alikuwa amesimama nje ya nyumba. Sidhani kama nitaweza kuchelewa sana mzee, kwa sababu nakwenda tu mara moja kumuona alafu nageuza. Basi sawa, mwambie tu kwamba leo mimi nimebanwa kwa ajili ya kuandaa programu zako za mazoezi, lakini siku nyingine nikipata muda nitakwenda kwa ajili ya kumuona. Usijalie, ni mwelewa sana, naamini kwamba atakuelewa. Sawa basi, kila la heri. Alizungumza vile huyo mzee Bruce, na huku alikuwa anampatia mkono na kisha akaingia ndani. Rajabu aliingia ndani ya gari yake na kutoka nje ya uzio, na huku alikuwa na shauku kubwa kweli kweli kwenda kuonana na mpenzi wake Viki, kwa sababu tangu ameingia jela hakuwa amewahi kabisa kwenda kumuona. Alipotoka tu nje ya uzio wa nyumba yake, alishangaa kuona gari ndogo ya Inspekta Mkumbo ilikuwa inasimama mbele yake na kumfanya atulie. Vipi tena? Rajabu alijiuliza vile tu, na huku alikuwa anashangaa. Taratibu Inspekta Mkumbo alishuka na huku alikuwa anajiamini kweli kweli na kwenda mpaka kwenye gari hii ya Rajabu. Hauna amani kiasi hicho mpaka ukawa unatumia private car bila kuwa na mlinzi hata mmoja? Mkumbo alizungumza pale na huku alikuwa anasimama pembeni ya gari. Unamaanisha kitu gani Inspekta? Kesi tayari imeshafika kwa wakubwa, na baadhi yao kuna wengine wanahusika na umiliki wa ngome ya siri ambayo iliyosambaratishwa. Bado sijakuelewa Inspekta, unamaanisha kitu gani? Usijali Rajabu, lakini cha msingi hutakiwi kabisa kwenda peke yako na kutembea peke yako. Alizungumza pale Inspekta Mkumbo, na huku alikuwa anafungua mlango wa gari ya Rajabu na kisha kuingia ndani. Na vipi kuhusu gari yako, unaiacha hapa au? Nadhani mlinzi wako ataweza kuingiza ndani kama utampatia maagizo. Alizungumza vile Inspekta Mkumbo, na huku alikuwa anafunga mkanda kwenye siti. Fikiri, hebu chukua hiyo gari hapo, ingiza ndani mara moja. Rajabu alitoa maagizo kwa mlinzi wake, na huku alikuwa anaondoka na gari yake wakiwa ndani na Inspekta Mkumbo. Ehe, imekuwaje tena afande? Rajabu aliuliza vile. Kesi amekabidhiwa Nasra, Devi pamoja na mimi, kwa hivyo tuko watatu. Kwamba kesi imekuwa kubwa kiasi hicho wakati ilishaisha au? Yana sio imekuwa kubwa sasa hivi, bali ilishakuwa kubwa tangu mwanzo tu. Sema kuna rafu ilichezwa ili mradi kuficha ukweli. Kwa hivyo ni kitu gani ambacho kinachofanyika sasa hivi? Sasa hivi kila mmoja amekabidhiwa kitu chake cha kufuatilia, kwa sababu kesi yenyewe imebeba vitu vingi, na ili kujua ukweli wa kesi inayomkabili Viki ni lazima kwanza kujua na kuchunguza hizi kesi nyingine za pembeni.
Kesi nyingine kama upotevu wa Dr. Dogi pamoja na Fulu. Hawaonekani kabisa hao madaktari wawili. Lakini si walipatikana wakiwa hai kabisa siku ile? Ndio, ni kweli kabisa walipatikana. Lakini cha ajabu hawaonekani kabisa na haijulikani kabisa walipotelea wapi. Kuna jambo kubwa hapo Na tena kubwa kweli kweli, wala sio dogo. Lakini pia mkurugenzi ambaye anaonekana yeye ndiyo mwenye ukweli wote naye haonekani. Na yote ni kwa ajili ya kuficha ukweli. Ama kweli hapo kuna kazi. Lakini naamini kabisa kwamba kwa uwezo wetu tulionao kila kitu kitakuwa sawa tu na Viki atakuwa huru. Sidhani kama naweza kuwa rahisi kama hivyo ambavyo unazungumza. Niamini mimi. Rajabu alisha kumtazama tu Inspekta Mkumbo bila kutia neno, na wakati wanaendelea kuzungumza Rajabu aliweza kuona kuna gari lilikuwa linawafuatilia kwa muda mrefu huko nyuma yao. Je, ni kitu gani kitaendelea? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 6.